Serikali itaendelea kufanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya usafiri wa anga. Moja ya maeneo ambayo serikali inaendelea kuwekeza katika sekta ya usafiri wa anga ni pamoja na kuwezesha ununuzi wa ndege, ujenzi wa viwanja vya ndege, ununuzi wa mitambo ya kuongozea ndege na hali ya hewa ili kuhakikisha matumizi salama na yenye tija kwa anga letu.
Waziri Mbarawa ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akitangaza kurejea kwa safari za shirika la ndege Tanzania ATCL kuelekea Johannesburg nchini Afrika Kusini, ambapo pia amelitaka shirika hilo kufanya tathmini ya kina ya safari za kimataifa ili kuongeza miruko kulingana na mahitaji halisi ya soko.
Unaingiza hela lakini siku ya siku ndege hazifanyi kazi. It's not fair kwa Tanzania. Pili, ATCL ifanye tathmini ya kina ya safari za kimataifa ili kuongeza miruko zaidi kulingana na mahitaji halisi ya soko mnalolihudumia. Ni muhimu kufanya hiyo analysis ya kutosha. Tatu, ATCL ifanye tathmini ya kina ya mkakati wa biashara ili kupunguza gharama za uendeshaji na hasara. Nne, Mamlaka ya Usafiri wa Anga ihakikishe inazingatia miongozo wa usalama wa usafiri wa anga na kutatua changamoto zote zinazoweza kuathiri ustawi wa sekta hii.
Kwa wale abiria watakaokuwa wanasafiri kwenye daraja la uchumi wataweza kuwa na mabegi matatu ya kilo 23 kila mmoja, na daraja la biashara watakuwa wanaweza kusafiri na mabegi manne ya kilo 23 kwa kila abiria. Vile vile wataweza kuvuna pointi za wanachama wa programu ya Twiga Miles na vile vile wataweza kulipia mpaka mabegi 8 ya ziada. Safari hizi za Johannesburg zitafanyika mara 5 kwa wiki ambazo ni siku zote za wiki kasoro siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi. Na muda wetu wa safari ni kuanzia saa 5 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki na kuwasili saa 7 na dakika 15 kwa saa za Afrika Kusini, ambapo wako nyuma kwa lisaa moja, kwa ni muda wa masaa 3 na dakika 15. Ndege itaanza kurejea kutoka Afrika Kusini saa 8 na dakika 15 kwa saa za Afrika Mashariki.
Itasaidia kurahisisha usafiri, itasaidia biashara, itasaidia wafanyabiashara na watu binafsi ambao wanasafiri. Kwa hiyo naomba tu niseme tuendelee na ushirikiano huu. Tuna routes nyingi za hii za kuzifungua, tutaendelea kushirikiana na nyinyi, Mheshimiwa.